Kaunti ya Kilifi imefaulu katika kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu ambapo msambao wa ugonjwa huo haujanakiliwa katika muda wa miaka 7. Ufanisi huo umetokana na udhibiti wa kutabawali hadharani. Akiongea wakati wa maadhimisho ya siku ya choo iliyoandaliwa katika eneo la Chonyi katika eneo bunge la Kilifi Kusini, katika eneo la Chonyi katika eneo hilo la Kilifi Kusini, naibu gavana wa kaunti hiyo ya Kilifi Flora Chibule alisema kaunti hiyo iko tayari kukabiliana na athari ambazo zinashuhudiwa kutokana na mvua inayoendelea ya El Nino, na akawahimiza wakazi kuzingatia viwango vya juu vya usafi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa afya katika kaunti ya Kilifi, Dr. Hassan Lili, asilimia 86 ya watu katika kaunti hiyo wanatumia vyoo, kinyume na hapo awali ambapo taka ilitapakaa kila mahali. Vijiji 955 vimehamasishwa kuhusu umuhimu wa kuwa na vyoo nyumbani mwao.
Tunasema ya kwamba kuwe na maeneo ya vyoo na pia tuangazie uoshaji mikono haswa kutumia sabuni. Kwa Wakenya wote, wacha pamoja tuhakikishe ya kwamba malengo yetu ya kwamba tuwe na zero magonjwa yanayohusikana na sanitation yaishe.
Kaunti ya Kilifi inalenga kukomesha kutabawali hadharani ifikapo mwaka 2024, na juhudi hizo zimezaa matunda yanayodhihirika katika kupungua kwa ugonjwa wa kipindupindu.
Mahali kuna marketplaces, mahali kuna mashule na maeneo kama yale, ya kwamba watoto wetu, vijana wetu, kina baba, kina mama wapate mazingira ambayo wanaweza.